Tumekuwa tukifanya kampeni hii ya upandaji wa miti na leo tunaendelea katika siku hii ya Environmental Day, siku ya mazingira duniani. Sisi tumekuwa na kampeni mbalimbali ambazo tumezifanya. Kwa mfano, tumekuwa na kampeni ambayo inaitwa Mvishe Mama Nguo Panda Mti, ambapo pia mwaka jana tulitoa award kwa watu waliofanya vizuri katika kutunza mazingira. Lakini pia mwaka huu mwezi wa Desemba tutakuwa na awadi kwa wale wote waliofanya vizuri katika utunzaji wa mazingira. Sisi kampeni hii ya utunzaji wa mazingira ni kitu ambacho ni endelevu. Tunafanya kila siku na tunasisitiza. Na kama serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyosema katika sera yake mpya ambayo ilizinduliwa na Makamu wa Rais, inasisitizwa kwamba kila familia at least ipande miti mitano. Tunapendekeza miti ya kivuli miwili na miti mitatu ya matunda. Kwa hiyo hili jambo tuna lazima tunapambana nalo, na kwa sababu mfano mmoja kwa nini tunasisitiza, tukipanda miti kwa wingi maana yake tunarudisha kijani. Mojawapo kwa mfano mkoa wa Kilimanjaro, tafiti zinaonyesha kwamba ni mikoa mojawapo kwamba pale Moshi mjini kunakuwa na joto kali sana. Na hili joto kali ni kwa sababu ya uchafuzi wa mazingira. Lakini tafiti zinaonyesha pia mlima Kilimanjaro theluji imekuwa ikipungua kila mwaka. Kwa hiyo ile theluji inapopungua maana yake inaathiri ikolojia, lakini pia itaathiri mapato, kwa maana Tanzania ukitoa Serengeti, Kilimanjaro ni ya pili kwa ajili ya mapato ambayo yanasaidia wananchi. Kwa hiyo ni muhimu sana, na niwaombe ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, ni lazima wote sasa tupambane kwa uhalisia kwa ajili ya kutunza mazingira. Kwa hiyo kama hapa tunavyosema kwenye kampeni yetu ile ambayo tumesema mvishe mama nguo panda mti, maana yake hakuna mtu duniani ambaye anataka mama yake asiwe na nguo. Kwa hiyo definitely mama yetu ni nani? Mama yetu ni dunia. Kwa hiyo tunasisitiza, tunawaomba kwa dhati kabisa, kila mpenda maendeleo, kila Mtanzania, hakuna maisha bila mazingira. Maji, nini, vyote tunavyovitumia asili yake ni kwenye mazingira. Kwa hiyo tunaendelea leo tunapoadhimisha hapa Vumari. Tumechagua Vumari kwa sehemu yetu ambayo kiwilaya tumeamua kuifanya hii siku ya mazingira. Maana yake tunasisitiza kwamba kizazi hiki na kizazi kijacho wote tuna jukumu moja la kutunza mazingira. Miti ambayo hapa leo tumegawa ni si chini ya 2000, lakini tumeanza huko nyuma kugawa miti mingine. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwenye hii kampeni yetu tunadhani tumeshafikisha miche karibu 100,000, ambapo